Five times optical zoom only.
Hii maelezo yake ni kama kile kitambaa ambacho kinazuilia, lakini tunazungusha karatasi ambayo iko na mgando. Kwa hivyo zikivutiwa kama vile nilivyoeleza ya target, hizi zitashikwa. Na hata saizi inaonyesha aina kadha wa kadha ya wadudu, lakini hakuna mbung'o. Kama hapa juu unaweza ona nzi ya kawaida imeshikwa. Na hii njia ndio ile tunatumia haswa kutathmini kama eneo fulani mbung'o hakuna kabisa, kwa sababu kama ziko huwa zitashikwa mahali tumeweka hii aina ya mtego, na inaitwa sticky panel that is best for savanna species. Actually hiyo sasa ndio kuwa kama ziko hiyo itashika. Hii ni aina nyingine ya mitego ya mbung'o ambayo inajulikana kama nguu, na iliitwa hilo jina nguu kwa sababu ilizinduliwa mahali kunaitwa Nguruman pande ya Narok. Na huu mtego ni kama ule mwingine wa pia mbili, lakini huu unashika aina fulani ya mbung'o, wale ambao wanapatikana kwa savanna vegetation. Nitatumia majina ya kisayansi. Huu mtego unashika aina ya mbung'o waitwao Glossina morsitans, Glossina austeni, Glossina pallidipes na Glossina swynnertoni. Kwa hivyo mahali ambapo tunataka haswa kushika hao wadudu tunatumia huu mtego badala ya ule wa pia mbili.
Juhudi za kukabiliana na mbung'o haziwezi zaa matunda iwapo hawataangamizwa katika maeneo ya mbuga. Hii ni kwa sababu wadudu hawa hupenda kufyonza damu kutoka kwa wanyamapori, na cha kushangaza ni kwamba viini hivi haviathiri wanyama wengi wa pori isipokuwa tu ni kifaru, kwani wanyama wengi wa pori wanabeba tu viini ambavyo vinaenea katika maeneo ambayo wakulima wanafuga ng'ombe.
Hilo swala la mbung'o kwa hii hifadhi imeweza kuangamizwa. Saa hii tunaweza sema hakuna mbung'o kwa hii hifadhi, na hii imesaidia wakulima ambao wanafunga wanyama wao, kwa sababu mbung'o tunaambiwa zinaleta ugonjwa kwa wanyama wale wanafungwa na wakulima. So kusema ile tunaweza sema kwamba uhusiano wa hifadhi na wananchi wale wamekaribia hifadhi iko mzuri saa hii.
So that means hata huku nafaa kusema tutaenda masaa ingine.
Hii leo wakulima wameweza kuleta mifugo wao ili waweze kunyunyiziwa dawa ambayo inawaua wadudu hawa mbung'o. Na kwa hivi sasa tunazungumza na msimamizi wa eneo hili la Mwea Meru ambaye ataweza kutuelezea mbinu tofauti ambazo zinatumiwa. Karibu Bwana Isaac.
Maeneo ambapo mbung'o wanapatikana, wakulima huwa wanategemea ng'ombe katika kutayarisha mashamba ili kuvuta yale majembe na pia katika kupalilia. Kuna njia nyingi sana za kuzuia mbung'o, na mojawapo ikiwa ni kuosha ng'ombe kwa majosho, yani dips. Na hiyo ni njia ambayo ilikuwa inatumika na kuna sehemu zingine bado inatumika. Njia ya pili ambayo huwa inatumika ni kuosha ng'ombe kwa kutumia pump ambayo sasa huwa inakuwa ni mahali pamoja. Njia ambayo nyingine inaweza kutumika ni kutumia ndege kupiga maeneo ambao mbung'o wanapatikana wakiishi, na hiyo sana sana ni katika maeneo makubwa. Ndege inaweza tumika kupiga hizo sehemu dawa. Njia nyingine inaweza tumika ni kupiga vichaka vyenyewe dawa ambapo wanazaana ama wanapenda kujificha. Njia ya tano ambayo nitaelezea ni ambayo wakulima hutumia bila ya kujua ni kukata vile vichaka. Mkulima anaweza kuwa na shamba kubwa ambalo liko na vichaka, ifikie mahali atake kulitumia katika uzalishaji wa mimea. Kwa hivyo akikata vile vichaka ni kama ameharibu mahali mbung'o huwa anajificha ama wanazaana. Njia nyingine, wale ambao wanafuga mifugo kwa mazizi, wale mifugo ambao hawaendi kulisha nje, huwa anaweza ekewa neti kama vile sisi tunalala ndani ya neti ya kujikinga kutokana na mbu ili tusipate ugonjwa wa malaria. Sasa hapa tulipo tunaonyesha ile njia mojawapo ambayo inatumika kumaliza mbung'o ambao ni kupiga mifugo dawa. Hiyo kazi huwa tunafanya namna hii, huwa tunaenda tunahamasisha wakulima ili wapate kuelewa njia ya kuzuia ambayo ni hii.
Na huwa tunaenda kwa kutumia baraza za chiefs, huwa tunaenda tunaelezea, alafu wale ambao wako na nia ya kuweza kufanya hii kazi wanaungana, wanakuwa kwa kikundi. Hilo ni sharti la kwanza, na hicho kikundi lazima kiwe na stakabadhi kutoka kwa ofisi ya wanaohusika na kusajili vikundi. Sharti la pili, wanafaa kujenga hii sehemu ambayo inafaa kuzuilia ng'ombe wakati wanapigwa dawa, na haswa hiyo sehemu huwa inafaa iwe kwa shamba la umma, sio shamba la mkulima, ili kujaribu kuzuia migogoro ambayo inaweza zuka iwapo mwanachama mmoja atatoa sehemu yake ya shamba. Sharti la tatu huwa ni kufungua account kwa hizi banks, na wakifungua ni kwa sababu huwa tunawaeleza waweze sio ati kututegemea sisi katika ile kuwapatia ile dawa peke yake, lakini wakati dawa imekosekana wanaweza kutumia zile pesa ambazo watakuwa wanalipisha na wanaweka wanahifadhi kwa benki ili waweze kununua hiyo dawa iwapo sisi tutakuwa hatuna wakati fulani. Sasa wanapotimiza hayo masharti matatu, wanaandika barua kuulizia kama tunaweza wasaidia na ile pump ya kuweza kupiga mifugo dawa na pia na dawa. Wakiandika hivyo basi sisi tunakuja wakati tunawakabidhi lazima tuwaelezee jinsi ya kupiga hiyo mifugo dawa na vile ambavyo wataendeleza hicho kikundi, maanake ni kazi tunafanya tukiwa pamoja. Na hiyo kupiga dawa, kuna dawa ambazo sisi tunawashauri wakuwa wanatumia, na hizo dawa zina kiungo cha pareto ama pyrethrum kwa Kiingereza, na hizo dawa ndio zile ambazo zinaweza kuzuia mbung'o. Na katika kupiga mifugo dawa si mbung'o peke yake, inazuia kupe, chawa na hata wale wadudu wote ambao huwa wananyonya damu kwa mifugo. Na hiyo dawa huwa wanafaa wapige kwa kila wiki, na kila dawa huwa ina maelezo yake kulingana na vile inavyochanganywa na maji. Kama hiyo wanayotumia hapa, milimita 1 inachanganywa na lita 1 ya maji, na wanafaa wazingatie yale maeneo pia kupe wanapenda kujificha. Kwa hivyo hiyo ndio ile jambo ambao wanafaa kufanya. Na kuosha, nimesema wanafaa kuosha kila wiki. Na hii dawa inafaa mtu ajikinge ili asipumue ama isimguse kwenye ngozi ama pia isiingie kwenye macho. Kwa hivyo watu wanafaa kuvaa nguo za kuweza kuzuilia ili wasidhurike na hiyo dawa. Na kuna zile jinsi ambazo wanafaa, huwa tunawaelimisha vile wanafaa kupiga, kama lazima wajue kutega upepo. Ikiwa upepo unaelekea mahali fulani, wanafaa kuwa nyuma ya pale mahali unatokea.
Iwapo mkulima kwa mfano anapopiga hiyo dawa kimakosa imeweza kuingia kwenye macho yake ama imeweza kupata kwenye ngozi, anafaa kufanya nini?
Ikimpata kwenye ngozi huwa anafaa aoshe na maji, na hata kwenye macho anafaa pia aoshe na maji wakati huo huo. Na ikiwa kuna mkulima ambaye kwa bahati mbaya kama ilikuwa imewekwa mahali pabaya na mtu akanywa, anafaa abebe ule mkebe ambao una hiyo dawa ampeleke yule aliyeathirika hospitali. Wakati mwafaka wa kupiga mifugo dawa huwa inafaa iwe masaa ya asubuhi kabla jua halijachomoza kabisa. Kwa sababu gani? Hata sisi binadamu tunapokuwa tuko kwenye jua huwa mishipa ya damu inakuja karibu na ngozi. Kwa sababu ya hiyo, kama vile vile kwa mifugo pia huwa mishipa ya damu wakati jua limewaka inakuja karibu na ngozi, na hii dawa inafaa iwe ni kwa ngozi peke yake, haifai iingie ndani. Kwa hivyo masaa yanafaa kuwa masaa ya asubuhi kabla jua halijakuwa kali.
Wataalamu wameweza kutuchorea picha halisi ya jinsi juhudi hizi zimeweza kuzaa matunda ya kuangamiza mbung'o katika eneo hili, haswa tangu mwaka 2008 hadi sasa. Kwa hivi sasa wakulima wameweza kutabasamu, wanaweza kupata mazao kutoka kwa kilimo cha mifugo. Na kwa sasa ni juhudi zao kuendeleza juhudi ambazo ama yale ambayo wameweza kufunzwa ili kuhakikisha kwamba mbung'o hawarejei katika eneo hili. Agnes Gakunga, Kilimo Bora.